Nataka kusema namna hii, nawaomba wananchi wote wa Kuria kuja wachana na yeye bwana, wewe wacha huyo mtu.
Kamili naki niko na tabu, niko na tabu Bomet.
Yeah. Yeah. Ehe. Umejalia.
Nilikuita kwa mlango lakini nikututu ang'ata barkot
Yes. Umejalia, majalia, majalia. Umejalia chi.
obare irutonu.
Umejalia koni kai? Ba saa hii mara moja saa hii. Ngekon.
Hapo hakuna nafasi.
Eh. Ah, patia.
Mimi sitaki ujinga hii, watu wanatisha mimi.
Koji, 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 kokon. Sawa sawa.
Hakuna nafasi. Hii ni shida gani?
Haya, gongoi. So, mi nataka niseme nikimalizia, nashukuru Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MP, au wote wakati hii shida ilitokea walinikujia wakasema lazima pamoja tutafute suluhu. Sasa mnasimama, hata sijawaonyesha police officers, ngoja kidogo niwaonyeshe mwenye atafanya hiyo kazi. So mi nataka kushukuru sana Mheshimiwa Governor kwa ile ushirikiano tuko nayo. Ndugu yangu huyo Lekina tumekaa na yeye sana kwa Senate tuking'ang'ania pesa ya Narok na Kenya mzima, na nashukuru sana kwa kazi nzuri anafanya. Mheshimiwa Sunkuli, nashukuru sana, wewe ni mtu ya nyumbani hapa, umefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Women Rep ni mtoto wenu, amefanya kazi nzuri. MCA ananisumbua, amenitumia mpaka messages. Asante sana bwana MCA, tutafanya hiyo kazi pamoja. Bas, nimekuja hapa na kabla sijaita DIG Masengeli, mimi nataka niseme pia kesho ni siku ya kazi kama siku nyingine kwa Kenya mzima. Kila mtu aende kazi yake. Wale ambao wanataka kufanya peaceful protest, peaceful maandamano, polisi wako tayari kupatia nyinyi security, watu wafanye maandamano yao ya amani. Wale wanakuja na mawe na silaha wanataka kuleta vurugu kwa Kenya, watachukuliwa sheria. I want to say that anyone who is going to disturb peace, our National Police Service is properly briefed to make sure that our country is safe. Every Kenyan must continue enjoying their right. Our children go to school na kila kitu ifanywe bila kusumbuana katika taifa letu. Ya mwisho, ningependa kuwajulisha askari wetu ambao tumekuja na hawa Regional Security Team wasimame kwanza, wakiongozwa na Dr. Hassan. Huyo ni kijana wenu, amekaa na nyinyi miaka mingi, mzee wetu hapa, na Bwana Ndaji ambaye Regional Police Commander. Tuko hapa na Regional Security Team wote wako pamoja hapa. Pia katika national level nimekuja na GSU Commandant mwenye anasimamia GSU kwa Kenya mzima, Bwana John ambaye lakweng'wong nebo koroni Pang'ata Barakoini. Sasa yeye amechukua commandant. Kokas ng'alechu kamwa korom korom any. Korom eng makoraek, lakini raia mami ng'ala. Mamache teketiny raia age tugul, lakini chi ne makorayat netinye bunduki ak ne ko korom. Kaikeschigei. Haya, tuko na DIG wa police Bwana Gilbert Masengeli ambaye anasimamia Administration Police Service.
Thank you, sir. Asante sana our chief guest who is also the CS Interior, His Excellency the Governor, Mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MCAs, wenzangu tunaofanya kazi nao, wana Narok South, wana Emurua Dikirr, hamjambo. Angalia mwenzako na umwambie pole. Mwambie pole ya Nelson Ruto. Mwambie pole ya Mama Agnes. Mwambie pole ya watu wa hapa wote. Sisi sababu na kiini ya kuja hapa ni kuhakikisha tunaona ile jambo ambalo lililofanyika halifanyiki tena, kwa sababu sababu na kiini kwetu ni jambo moja tu, ni kuhakikisha usalama wako, kulinda uhai wako na mali yako na vyote ulivyo navyo. Hatuna sababu ingine ya kuwa hapa. Kama sio wewe, sisi hatuko hapa. We are your servants. Tumeelewana? Wana Emurua Dikirr, wana Narok South, tunaelewana?
Jambo tuelewane ni kwamba sisi, wewe una haki zako kama mwananchi na tutazilinda hizo haki. Wakati inaendelea hivyo, tutahakikisha wewe pia hauruki haki za mwingine. Tumeisha maliza kazi yetu, tutakuja hizo silaha zirudishwe kwa amani. Kama huwezi rudisha, tutazikujia. Kumalizia ni kwamba wako hapa ni kama watoto wetu. Hizi sio miaka zile tulikuwa tunaandika askari sura mbaya mbaya, askari kubwa, akikuangalia hivi unaenda, ukikaa hivi unaona ng'ambo ile wanakimbia, unauliza wanakimbia nini? Ati askari. Unawajoin pia mnakimbia mbio. Hizo siku ziliisha, si ndio? Hawa askari ni ndugu zetu, watoto wetu, warafiki zetu. So makosa imetokea, hiyo tutarekebisha, na wewe pia ukifanya makosa tutarekebisha pia. Si Mungu awabariki. Asante.
Kuna mama hapa mjane ati alichomewa nyumba. Gurengo. Eh? Mama Gladys, eh? Agnes ama Gladys? Gladys.